Hali gani mtazamaji wa SQF TV, karibu katika asubuhi ya leo, asubuhi ya tarehe 11, siku pendwa kabisa, siku ya Jumatano leo. Asubuhi ya leo tutakwenda kuangazia katika habari zilizokita kwenye magazeti ya leo, na nakwenda kuanza na gazeti la Raia Mwema. Raia Mwema, habari kubwa kabisa iliyoanza hapa, Muungwana na Kitendo anasema Mbowe Lissu wavimbiana, mmoja asema hang'oki hadi kifo, mwingine adai haogopi kupigwa mawe. Habari nyingine katika habari ya Raia Mwema hapa linasema siri afya za vigogo janga. Hii tunaipata katika ukurasa namba 2, dada Pendo.
Siri ya vigogo, masuala ya afya,
Janga. Na hapa vigogo waliowekwa hapa amewekwa Ndugulile, ikawekwa Lowassa, kaweka Mafuru, alafu kwenye picha kabisa amejaa vizuri kabisa Magufuli.
majanga. Hayati Magufuli.
Hao wote ni hayati. Yaliyotokea kwa Magufuli, Lowassa, Ndugulile, Mafuru, mjadala mzito.
Siri nzito kuhusiana na afya zao.
Wamekufaje?
Afya ni afya, masuala ya kiafya.
Siri za afya za vigogo janga.
Sawa, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukwasi wa mawaziri marasi wazua jambo, ukimya kwenye utekaji nao wanyooshewa kidole. Unajua sasa hivi mambo yamezidi kuongezeka, alafu sasa unaambiwa kwamba tutafuatilia, alafu watu wanakaa kimya, wanarudi tena hivyo hivyo, tutafuatilia, watu wanakaa kimya. Sasa hapa ndo viongozi hao wananyoshewa vidole kwamba vipi bwana, mbona mmekaa kimya jamani, hakuna kinachoendelea. Lakini Samia amesema kwamba Janabi jiandae nafasi ya Ndugulile. Tunajua Profesa Janabi pia ameteuliwa kuwa mshauri wa rais, lakini pia ameambiwa pengine mwakani aweze kugombea nafasi ya kuwa kubwa sana.
Yeah. Moja kati ya CV kibao ya kwake nayo ilikuwemo.
Sawa. Lakini Mbowe Louis Mbowe haya Mbowe na Lissu bwana wavunja ukimya, meza moja watoa msimamo uchaguzi. Endelea katika ukurasa namba 18 ambapo bwana tulisikia taarifa nyingi tetesi tetesi kwamba Chadema kwamba wamesema uchaguzi wa serikali mkubwa huu utakaoelekea watu washiriki kama katiba itobadilishwa.
Kuna mpasuko mkubwa hapo Chadema.
Sasa sawa, mimi nimalizie gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo, siri kupaa kwa Janabi. Hey, wewe unafikiria kupaisha sio mchezo, ambapo Rais Samia atoboa kuwa ndiye atakayeidhinishwa kuwania nafasi iliyoachwa wazi na Daktari Ndugulile. Shirika la Afya Duniani, sababu za mabadiliko ya mawaziri zatajwa, waelezwa ya kuanza nayo. Tumeona vitu vingi vimebadilishwa jamani, lakini pia wabunge watatu waliopata ajali ya basi wahamia Moi, lakini pia Mbowe atoa msimamo Chadema. Mambo ndo kama hayo. Mama mkwe adaiwa kuuawa akisuluhisha ndoa ya bintie.
Yeah, hiyo ndo my country Tanzania.
Sasa wanda kusuluhisha ndio ndoa ya binti yako, mambo yakabadilika.
Hasira, hasira, hasara. Hasira, hasara, Pendo, mambo ni mengi.
Mambo ni mengi kweli kweli.
Hasira, hasara.
Kwa nini watu lakini pia wanapenda kuchukulia sheria mkononi hata kama ni vurugu, ni hasira? Kwa nini watu wasiwezi wakatulia tu tukasuluhisha vizuri kiutu uzima tukamaliza? Ama ndo hasira zimepanda? Au ni watu wanakosa hofu ya Mungu pia?
Hasira, hasira si njema sana. Ya, na kukosa hofu ya Mungu Pendo, wengi wanakosa hilo na kujichukulia hatua mkononi. Kiukweli unaweza ukajichukulia hatua mkononi ukaona sasa mpaka nimefika hapa si nimalizie tu. Akaona mmalizie. Mimi namalizia na gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, anasema Mbowe atoa kauli kung'atuka Chadema. Amesema wanaomwambia aondoke ni wanachadema na ndio watakaomwambia agombee. Achambua takwimu uchaguzi serikali za mitaa. Chadema, Chadema, Chadema tunaiombea wazidi kuboresha amani na utulivu katika chama chao. Lakini habari nyingine ambayo imekita katika gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge anasema Janabi, Profesa Janabi kubeba mikoba Ya Ndugulile WHO. Mtazamaji, sisi mpaka hapa kikweli hatuna la ziada.
Tukutane tarehe 16 hadi tarehe 20 CDA Pasiansi pale Mwanza kwa ajili ya kutoa huduma kwa watoto wanaosumbuliwa na mdomo wazi.
Pale SDA.
Hakikisha unafikisha mtoto wako siku moja kabla kwa ajili ya kupatiwa huduma hiyo, na sisi tunatoa huduma hizi bure kabisa. Na tukitoka hapo jamani Mwanza tunaelekea Tabora. Januari pale.
Malolo.
Tunaenda kufanya shughuli hiyo kwa ajili ya kurejesha tabasamu kwa watoto ambao wanasumbuliwa na tatizo hilo.
Lakini baada ya Januari ile Tabora Malolo tutakuwa hapa tena katika hoteli ya Grand Melia jijini Arusha Februari 10 hadi 14 kwa ajili ya the Arusha Emergency Medicine Conference ambayo itakayofanyika hapa na itakusanya wabobezi na mabingwa wa huduma ya dharura ndani na nje ya nchi.
Ndio.
Dirisha la kujisajili bado liko wazi. Ukitaka kujisajili basi wewe tembelea www.samequalitiesfoundation.org nawe utapata mahali pa kujisajili. Sisi hatuna la ziada tena. Mtazamaji, tukutane kesho. Kwa heri.